Dhima kuu ya ripoti ya mwaka 2021 ni marekebisho ya mfumo wa haki jinai ili kulinda haki za binadamu nchini Tanzania. Inasema call for reforms of our criminal justice system to safeguard human rights. Aidha, matokeo ya ripoti ya mwaka 2021 yanaonyesha kuwa hali ya haki za raia na kisiasa ilizorota kidogo ukilinganisha na mwaka 2020. Lakini haki jinai ilivunjwa sana. Haki ya kuishi katika mwaka 2021 iliathiriwa na mauaji yanayotokana na kujichukulia sheria mkononi, mauaji yaliyofanywa na vyombo vya dola, mauaji ya wenza, mauaji yanayotokana na wananchi kujichukulia sheria mkononi yaliongezeka kwa asilimia 6.8 ikilinganishwa na mwaka 2020, wakati mauaji yalichochewa na uchawi, mauaji yaliyochochewa na uchawi, imani za kishirikina na yenyewe pia yaliongezeka. Ni kwa asilimia 38.4 mauaji haya yaliongezeka pia. Kupitia ufuatiliaji wa haki za binadamu na ufuatiliaji wa vyombo vya habari, LHRC iliweka kumbukumbu za matukio 36 yaliyoripotiwa ya mauaji ya tuhuma za uchawi mwaka 2021, ikiwa ni ongezeko la matukio 21 ukilinganisha na mwaka 2020 ambapo LHRC iliweka kumbukumbu ya matukio 15 tu ya mauaji yanayotokana na imani za kishirikina. Adhabu ya kifo pia imeendelea kutolewa katika mahakama mbalimbali nchini Tanzania. Mwaka 2021 LHRC iliweka kumbukumbu ya matukio 24 ya adhabu ya kifo yaliyotolewa na mahakama, ambayo ni 6 pungufu kuliko yale yaliyoripotiwa mwaka 2020. Matukio ya kutoweka pia yalizorotesha haki ya uhuru wa usalama wa mtu binafsi katika mwaka 2021. LHRC iliweka kumbukumbu ya kesi 12 za watu walioripotiwa kuchukuliwa na watu wasiojulikana na kupotea mwaka 2021. Watu 12 walipotea bila kujulikana wako wapi. Na katika mwaka 2021 Tanzania ilionyesha mabadiliko kidogo katika uhuru wa kujieleza. Tanzania iliendelea kushikilia nafasi ya 124 katika World Press Freedom Index ya mwaka 2021, au inaitwa Fahirisi ya Uhuru wa Vyombo vya Habari ya mwaka 2021 kwa lugha ya Kiswahili. Ingawa sheria na kanuni bado ni changamoto, hasa zile zenye vikwazo katika ufurahiwaji wa haki hii, ikiwemo sheria ya huduma za vyombo vya habari, the Media Services Act, sheria ya makosa ya mtandao ya mwaka 2015 na sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta, maudhui na mtandaoni, bado sheria hizo bado hazijabadilishwa, japo kuna wito wa kuzibadilisha. Serikali imetuita kutoa maoni, lakini bado ziko katika vitabu vyetu. Lakini LHRC iliweka kumbukumbu ya jumla ya matukio 7 ya ukamataji usio halali wa waandishi wa habari wakiwa katika kutekeleza kazi zao. Katika hali ya upatikanaji wa ufikiwaji wa haki na haki jinai nchini Tanzania mwaka 2021, serikali na mahakama ziliendelea kuchukua hatua mbalimbali ikiwa ni pamoja na ujenzi wa ukarabati wa majengo ya mahakama, uteuzi wa majaji wapya, kuajiri mahakimu na matumizi ya tehama ili kuimarisha mahakama zinazotembea, yani mobile courts. Pamoja na jitihada hizo za upatikanaji wa haki, utafiti huu umebaini kuwa upatikanaji wa haki unawindwa na changamoto kadhaa ikiwemo rushwa, ambayo ndio ilitajwa kuwa kikwazo kikubwa zaidi, na asilimia kubwa ya wananchi walioshiriki katika utafiti huu, asilimia 79 ya wananchi walioshiriki katika utafiti walieleza kwamba rushwa imekithiri sana. Lakini asilimia 48 walisema uelewa mdogo wa sheria, lakini pia kuendelea kutumika kwa lugha ya Kiingereza ilitajwa pia ni sababu ya kufanya watu washindwe kupata haki zao. Pia swala la gharama za uwakilishi wa kisheria, kukosa wakili asilimia 37 ilifanya watu wakashindwa kupata haki zao. Vile vile taratibu za muda mrefu za kisheria na taratibu ngumu na lugha ya mahakama pia, sio tu Kiingereza, hata kama Kiswahili, lakini lugha ya mahakama ni ngumu, vilisababisha watu wengi kukosa haki zao. Vile vile takriban theluthi mbili ya wahojiwa ambao ni asilimia 62 walisema uhaba wa watumishi wa mahakama ni tatizo katika jamii yao katika swala la upatikanaji wa haki. Hivi sasa idara ya mahakama inakabiliwa na upungufu wa wafanyakazi 4728, yani asilimia 46, ambao umeathiri utoaji wa haki kwa wakati.
Katika hali ya haki ya jinai, mambo makubwa yaliyobainishwa kama changamoto katika utafiti huu ni kuwekwa kizuizini kwa muda mrefu kabla ya uchunguzi kukamilika. Ni mtu anakamatwa kwanza alafu anawekwa kizuizini ndio anaanza kuchunguza. Baadaye wanamkuta hana hatia lakini ameshakaa kizuizini. Lakini vile vile ucheleweshaji wa upelelezi na kuahirishwa kwa kesi mara kwa mara, msongamano katika vituo vya polisi na magereza, matumizi mabaya ya mianya ya mashauriano au plea bargaining, ucheleweshaji wa kuwapeleka watuhumiwa mahakamani, ukiukwaji wa haki za wafungwa na mahabusu, ukosefu wa rasilimali za kutosha kwa ujumuishaji mpya wa kijamii wa wakosaji wa zamani na waliowekwa rumande na kunyimwa dhamana kwa makosa ambayo yana dhamana. Yote hayo ni changamoto kubwa sana ambazo zimeonekana kwa mwaka 2021. Ripoti hii pia inaangazia hali ya haki za makundi maalum kama wanawake, watoto na watu wenye ulemavu pamoja na wazee. Ripoti hii kwa mara nyingine tena imejumuisha haki za wakimbizi pia. Ripoti inaonyesha kupungua kwa kiasi fulani kwa matukio ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Hata hivyo, tunahitaji kufanya juhudi zaidi kwani matukio bado ni mengi. Yanapungua kidogo kutokana na ripoti mbili zilizopita ya mwaka 2020 na mwaka 2019, lakini matukio bado ni mengi, ni namba imepungua kidogo. Takwimu za polisi za mwaka 2021 zinaonyesha kuwa jumla ya matukio 17,874 ya ukatili dhidi ya wanawake yaliripotiwa. Hii ni pungufu ya matukio 8,670 yaliyoripotiwa mwaka 2020. Takwimu za polisi za mwaka 2021 zinaonyesha kuwa matukio ya ukatili dhidi ya watoto yalipungua kutoka asilimia kutoka matukio 15,870 mwaka 2020 mpaka matukio 11,499 mwaka 2021. Hii ikiwa ni pungufu ya asilimia 27.5. Ni kitu kizuri kupungua, lakini ni kitu kizuri zaidi kama matukio yatakwisha kabisa. Aidha, haki zilizoripotiwa kukiukwa mwaka 2021 zinajumuisha haki ya kuishi. Hizi ndizo zilizovunjwa zaidi. Haki ya kuishi, ambapo matukio yaliyoripotiwa yalijumuisha mauaji yaliyotokana na wananchi kujichukulia sheria mkononi, mauaji yatokanayo na imani za kishirikina na uchawi, mauaji ya wenza na masuala ya afya ya akili ambayo yameendelea kuwa sababu ya vijana wengi kujiua. Uhuru wa kujieleza pia umeendelea kuminywa kutokana na utekelezaji wa sheria na kanuni zinazominya uhuru wa kujieleza. Uhuru dhidi ya ukatili pia, ambapo visa vingi vya ukatili wa kingono na kimwili dhidi ya watoto na ukatili wa wanawake vimeripotiwa. Vile vile ukatili dhidi ya wazee, haki ya uhuru na usalama ya watu binafsi, pale ambapo matukio ya ukamataji ovyo, kuwekwa kizuizini pia yameripotiwa. Vile vile kama nilivyosema hapo awali, kucheleweshwa kwa upelelezi na kunyimwa kwa dhamana. Uhuru wa kukusanyika na kujumuika, ambapo sheria na kanuni zinazuia uhuru wa kukusanyika na kujumuika kinyume na viwango vya kimataifa, pia hizi sheria ziliendelea kutekelezwa. LHRC inatoa rai kwa serikali, taasisi na jamii ya Watanzania kuendelea kulinda haki za binadamu na kuwawajibisha wale ambao wameshindwa kuheshimu haki hizo bila ubaguzi wa kidini, kichama, kijinsia, ili tuweze kufikia jamii yenye haki na usawa.
Nishukuru kazi kubwa ambayo imefanywa katika kuipata hii ripoti ya haki za binadamu Tanzania kwa upande wa Zanzibar. Katika upatikanaji wa ripoti yetu tumekusanya taarifa mbalimbali kupitia serikalini, hasa katika jeshi la polisi, idara za serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, lakini vile vile kumefanyika utafiti ambao ulikuwa ukisaidia katika kukusanya hizi taarifa. Kwa hivyo nianze na upatikanaji wa haki za kiraia na haki za kisiasa, civil and political rights kwa upande wa Zanzibar. Tumeona kwamba kuna maendeleo makubwa ambayo yamefanyika kwa mwaka 2021 katika ulinzi wa haki za kiraia na haki za kisiasa. Lakini licha ya maendeleo, tumeona kwamba kuna changamoto katika upatikanaji wa haki, hasa katika haki ya kuishi, right to life. Tumeona kwamba kuna matukio mbalimbali ambayo yamepelekea kuvunjika kwa kupungua wananchi kupata haki yao ya kuishi.
Moja, tumeona kwamba ongezeko la ajali zimepelekea wananchi wengi wa Zanzibar kukosa haki yao ya kuishi. Hii kwa mfano tumeona kwamba zaidi ya asilimia 48 ya matukio ya ajali ambayo yameripotiwa yameonekana kwamba yanatokana na uzembe wa madereva, ambao matukio haya yamepelekea wananchi kupoteza haki yao ya kuishi.
Ripoti ambayo tumeizindua leo ni matokeo ya taarifa mbalimbali ambazo Kituo cha Haki za Binadamu imekusanya katika data ambazo tulikusanya kwa njia za awali, lakini pia kwa njia za upili. Kwa upande wa data za awali huwa tunazitoa katika survey kubwa, research kubwa ambayo tumeifanya katika mikoa 20 ya Tanzania bara. Lakini pia kwa upande wa Zanzibar na wao walifanya tafiti kwa upande wao katika mikoa yao. Lakini pia tunao waangalizi wa haki za binadamu ambao tunao katika kila wilaya ya mkoa Tanzania bara. Hawa pia ni chanzo kikubwa sana na kizuri cha hizi taarifa kwa sababu wako pale, wako chini kabisa kwenye jamii. Kwa hiyo huwa wanatuma taarifa kupitia mfumo wetu unaitwa Kiganjani, ambao kwa pamoja mwisho wa siku tunakuja kupata hizi taarifa. Lakini pia ndani ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunao vitengo mbalimbali ambavyo na vyenyewe ni vyanzo vya taarifa katika kuinform ripoti hii vizuri kabisa. Tunavyo vitengo vya mambo ya wanawake na watoto, lakini pia tunacho kitengo cha msaada wa kisheria, tunao paralegal au wasaidizi wa kisheria, pia na wenyewe ni vyanzo vizuri vya taarifa. Lakini pia huwa tunafanya media survey, yani tunapitia vyanzo, tunapitia vyombo vya habari, lakini pia tunasoma magazeti mbalimbali, newspapers ambazo ni credible. Huko pia tunapataga taarifa nyingi. Na hii yote ni chanzo cha kutumia vyanzo vingi vya taarifa ili kupata ripoti hii ni kwa ajili ya kufanya triangulation ili tuje na taarifa ambayo ni ya uhakika, kwa sababu ukipata taarifa huku unalinganisha na huku. Kwa hiyo ukiangalia kwa mwaka mzima Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunakuaga kupitia program zetu, kupitia vyombo vya habari, tunakuwa katika mchakato wa kupata taarifa mbalimbali ambazo mwisho wa siku tunakuja na ripoti ambayo inaonyesha sasa hali ya haki za binadamu katika mwaka huo husika.